Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji kwenye usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Julai 19, 2023 siku ya Jumatano. Tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari ukurasa wa 3 na ukurasa wa 18. Habari kubwa ni kilio Zanzibar, Jecha afariki dunia, Rais Samia, Zeki na wanasiasa wamlilia. Huyu ni Jecha afariki dunia, Rais Samia, Zeki na wanasiasa wamlilia. Hiyo ni habari ya masikitiko kwa Watanzania. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 18 kuna habari inayosema miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4. Miamala ya simu yaongezeka, tozo za shuka kwa bilioni 4. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini ulanguzi wa mafuta watikisa. Hiyo ni habari kubwa kwenye Nipashe. Ulanguzi wa mafuta watikisa. EWURA yachukua hatua waliohodhi nishati. Huo ni ulanguzi wa mafuta watikisa. EWURA yachukua hatua waliohodhi nishati. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Samia aikaribisha Hungary fursa za uwekezaji nchini. Hao ni marais wawili, Rais Samia Suluhu Hassan na rais mwanamama wa Hungary wakaribisha uwekezaji nchini. Lakini ukurasa wa 15, mzee afariki dunia kwa kung'atwa na nyuki. Hiyo ni shambulio la nyuki, mzee afariki dunia kwa kung'atwa na nyuki. Ni mkazi wa Kikuyu jijini Dodoma, Abineli Chikata mwenye umri wa miaka 71 amefariki dunia kwa kung'atwa na nyuki kwenye sherehe za kuwatoa watoto suna. Huyo ni mzee Abineli Chikata wa miaka 71 ang'atwa na nyuki mpaka kupoteza maisha. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 15 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye ukurasa wa 17 wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mbaroni kwa tuhuma za kuoa mwanafunzi. Mbaroni kwa tuhuma za kuoa mwanafunzi. Huo ni ukurasa wa 7 na ukurasa wa 17. Wanne wakamatwa kutapeli wananchi. Watu wanne wakamatwa kwa kutapeli wananchi. Watu wanne wakamatwa kwa kutapeli wananchi. Jeshi la polisi mkoani Mjini Magharibi Unguja kwa tuhuma za utapeli katika maeneo yanayotoa huduma za kifedha Zanzibar. Hiyo ni taarifa ya utapeli na watu wanne wakamatwa na jeshi la polisi huko Zanzibar. Lakini hiyo habari ukurasa wa 7 ya mbaroni tuhuma za kuoa mwanafunzi. Jeshi la polisi mkoani Songwe linashikilia Lukia Magwaza mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa kijiji cha Shasia kata ya Halunga wilayani Mbozi kwa tuhuma za kumuoa mwanafunzi jina limehifadhiwa aliyetakiwa kujiunga na kidato cha 5. Hiyo ni habari ya ndoa ya mwanafunzi aliyotakiwa kujiunga kidato cha 5. Sasa watu watiwa mbaroni na jeshi la polisi kwa kumuoa mwanafunzi. Lakini 500 wapatiwa matibabu moyo JKCI kila siku. Watu watano wapatiwa matibabu ya moyo JKCI kila siku. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Na tukiwa tumeachana kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, sasa tuangazie kwenye ulimwengu wa michezo ndani ya gazeti hilo la Nipashe. Linaanza na habari inayosema ugumu wa jezi Simba kileleni Kilimanjaro. Ugumu jezi Simba kileleni Kilimanjaro. Lakini striker mpya wa Yanga afunguka. Hii ni klabu kubwa ambayo ukicheza unajitafutia soko la kusajiliwa na zingine kubwa zaidi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Chilunda kuibukia Simba. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Chilunda kuibukia Simba. Hilo ni gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema Jumatano ya leo. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, linaanza na habari inayosema wanafunzi 200 nchini kufadhiliwa Hungary. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ACT yaiponda serikali ya Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, huku msajili akunjua makucha. Msajili akunjua makucha. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Ni nini kinaendelea? Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ni habari inayosema ni vita ya uraisi. Ni vita ya uraisi. Mjadala wa bandari wageuzwa mtaji wa uchaguzi mkuu wa 2025. Kinana Chongolo waingia mzigoni. Mbowe Lissu Dr. Slaa wazidi kueneza sumu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Raia Mwema. Lakini kuna habari inayosema polisi adakwa na mihadarati. Polisi adakwa na mihadarati akutwa na magunia 4 kwenye gari lake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huyo ni polisi adakwa na mihadarati akutwa na magunia 4 kwenye gari lake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Balozi Karume bado ajitafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Hilo ni sakata bado la Balozi Karume, nasema bado ajitafuta. Lakini katika hili Rais Samia asiyumbe. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Katika hili Rais Samia asiyumbe. Hizo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangalia kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, kuna habari inayosema NMB Simba account yazinduliwa. NMB Simba account yazinduliwa. Lakini wakati wa kuhojiana mambo ya msingi Simba Yanga ni sasa. Habari kubwa kwenye michezo inasema wakati wa kuhojiana mambo ya msingi Simba Yanga ni sasa. Sikuendelea na mihemko ya usajili pre-season. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Raia Mwema kwenye ukurasa mzima wa michezo. Ni wakati wa kuhojiana mambo ya msingi Simba Yanga ni sasa. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema kilio cha dola Chalinze wakulima tumbaku. Kilio cha dola Chalinze wakulima tumbaku. Lakini Jecha kaondoka akiacha historia. Huyo ni Jecha kaondoka akiacha historia. Wakati aliyewahi kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, Jecha Salum Jecha azikwa jana katika kijiji huko Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini hatima dhamana ya Madeleka leo. Hatima dhamana ya Madeleka leo, hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ushindi na uwekezaji uamuzi mchungu kwa taifa. Ushindi na uwekezaji uamuzi mchungu kwa taifa. Hiyo ni habari inaonyesha moja ya ndege za Air Tanzania. Habari inasema ni hukumu ya mahakama ya kimataifa kuitaka serikali kuilipa fidia kwa kuvunja mkataba na mwekezaji. Jaji Felicia aeleza serikali inavyofanya. Ndege za ATCL hatarini tena kukamatwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Samia na Novak kufungua fursa za utalii na biashara. Hawa ni wa marahisi, rais wa Tanzania na rais wa Hungary, Samia na Bibi Novak kufungua fursa za utalii wa kibiashara. Lakini mvutano upungufu wa dizeli na petroli. Kuna habari inayosema mvutano upungufu wa dizeli na petroli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Pribageni bado mfupa mgumu. Pribageni bado mfupa mgumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, na lenyewe linaanza na habari inayosema sasa ndiyo mtaelewa. Sasa ndiyo mtaelewa. Winga wa boli katua. Winga wa boli katua. Yanga yanoga booster zote ndani nyumba. Yanga yanoga booster zote ndani ya nyumba. Sababu tatu za mshusha Chilunda Simba. Man United waambiwa kwa Holland ni pesa tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Azam kutesti mitambo na wababe. Azam kutesti mitambo na wababe, huku Mwenye Zahera aanza na kikoti Coastal Union. Hilo habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Ni mjonzi na msikitiko kwenye msiba wa Jecha, na kusema habari Jecha azikwa Zanzibar. Hati ya kimila 5,000 zatolewa. Hati za kimila 5,000 zatolewa. Rais Samia amwaga vifaa tiba kote nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Rais Samia amwaga vifaa tiba kote nchini, ni vya thamani ya shilingi bilioni 6.3 vyaanza rasmi kusambazwa. Lakini mkandarasi apewa onyo. Mkandarasi apewa onyo, awakaribisha wawekezaji wa Hungary. Huyo ni Rais Samia pamoja na rais wa Hungary, wakaribisha uwekezaji. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema Dewji Simba ikitaka inapaa. Simba ikitaka inapaa. Fiston Mayele faida Yanga. Fiston Mayele faida Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari inayosema Chelsea na Marseille kujadiliana. Chelsea na Marseille Kujadiliana. Lakini huku TFF nchini Tanzania mameneja marufuku. TFF wasema mameneja marufuku. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti la Uelekeo. Lakini kwenye michezo na burudani bado Boziboziana amsurprise Fally Ipupa mazoezini. Boziboziana amsurprise Fally Ipupa mazoezini. Hiyo ni habari ya michezo na burudani kwenye gazeti lako la Uelekeo. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Jamhuri kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema msimamo imara wa rais, mwelekeo mzuri wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Matapeli wa kiimani ndio maadui wetu halisi. Matapeli wa kiimani ndio maadui wetu halisi. Lakini habari kubwa inasema polisi kufumuliwa. Polisi kufumuliwa. Tume ya haki jinai yaeleza uonevu unaofanya. Ubabe wa MRC na MDC kufikia tamati. Rais Samia aagiza tume ijivunje katika kamati ndogo. Lakini fitina mipakani, hiyo ni habari ukurasa wa 3. Profesa Mbarawa anyoosha la DP World, asema uwekezaji huu hauzihusu bandari za Tanga, Bagamoyo na Mtwara. Mwekezaji huyu anapewa 8% tu ya bandari ya Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Jamhuri. Watu wasiojulikana waibuka upya. Hiyo habari nasema watu wasiojulikana waibuka upya. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo linaandika Simba inazingua, Mo aanzisha timu yako. Simba inazingua, Mo aanzisha timu yako. Lakini ukurasa wa 23 unasema mapinduzi halisi ya filamu Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri kwenye michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye habari kubwa linaandika Tanzania na Hungary kutumia fursa za kiuchumi. Samia aita wafanyabiashara wawekezaji, makubaliano yasainiwa kubadili ushirikiano elimu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye ukurasa wa pili. Lakini Nape akemea wanaomtusi Rais Samia. Nape akemea wanaomtusi Rais Samia. Tume yataka mamlaka kupeleka tume yataka mamlaka kupeleleza jinai. Msajili apokea mapendekezo katiba mpya tume huru. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye Habari Leo kwenye ukurasa wa michezo linaandika kipa Mkameruni kufunga usajili Simba. Kipa Mkameruni kufunga usajili Simba. Mwana FA ajitwisha malalamiko wasanii. Habari hii ni ukurasa wa 21. Mwana FA ajitwisha malalamiko ya wasanii. Samatta atambulishwa rasmi Ugiriki. Mkude amwagia sifa Gamondi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye Ngurumo gazeti la Simba linaandika mashabiki wamvamia ngoma. Mashabiki wamvamia ngoma. Onana sijaja Simba kushangaa mtaona. Huyo ni Onana, mchezaji mpya kabisa, usajili mpya wa Simba, anasema sijaja Simba kushangaa. Simba ilivyomnasa Miquissone kimafia. Simba ilivyomnasa Miquissone kimafia. Tizi la Simba Uturuki usipime. Hilo ni gazeti lako la Ngurumo. Na tukiangazia kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, na yenyewe inaanza na habari inayosema ziara ya rais Hungary yaja na neema nchini, yaja na mpango wa kubadilishana wanafunzi, kuimarisha ushirikiano na kidiplomasia kiuchumi baina nchi zote mbili. Watalii kutoka Hungary wanatarajiwa kuongezeka kutoka rekodi ya 7188 ya mwaka 2022. Lakini ni msiba wa Jecha, Jecha afariki dunia. Lakini kuna habari inayosema Mkenda miradi ya Sikwip na Busti kuboreshwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mafundi wa mzingua Aweso amng'oa meneja Ruwasa Uvinza. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo kwenye Wamachinga kuna habari inaandika Mgunda bado pasua kichwa Simba. Mgunda bado pasua kichwa Simba. Aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi atua FAR Rabat. Lakini Morocco ndiye kocha mpya wa Fiziki Yanga. Morocco ndiye kocha mpya wa viungo Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na lenyewe linaandika maziko ya Jecha yafanyika Zanzibar. Meli ya MV Mbeya 2 yaanza safari ziwa Nyasa. Mwanafunzi aliyeolewa akamatwa pamoja na mumewe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Tanzania na Hungary za kubaliana kuongeza ushirikiano. Tanzania na Hungary za kubaliana kuongeza ushirikiano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayosema aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi atua FAR Rabat. Lakini Luis Miquissone aachana na Al Hilal. Luis Miquissone aachana na Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Yanga waendelea kujifua kambini kwao Kigamboni. Yanga yaendelea kujifua kambini kwao Kigamboni. Lakini bado sakata la chama, Mo Dewji aingilia kati sakata la chama. Huyo ni Mo Dewji aingilia kati sakata la chama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio wanatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.